Natumai utakuwa buheri wa afya hapo ulipo ukitutazama sisi kupitia Thinkers TV, utamu wa Pwani kama kawaida, kila Jumatano na Jumatano zote ambazo zinatokea katika mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba. Mimi naitwa Blandina Lukindo, anaitwa Malkia wa Huba. Tupo leo hapa Thinkers Pub. Thinkers Pub and Lounge Tanga mjini, basi inafahamika iko maeneo ya Mkwakwani. Na kwa wale ambao wanapenda kujoin, kuwa na marafiki wapya, kukutana na marafiki wapya, kupata moja moto moja baridi, yani mambo mengi mengi, mziki mzuri kutoka kwa madj wazuri, basi weza kufika hapa Thinkers Pub and Lounge. Na kwa wale ambao wana birthday zao, tunajua na wenyewe kwamba mimi na birthday yangu, basi nataka nifike pale nikavimbe kidogo, basi ni sehemu nzuri ya kuvimba na ni sehemu salama pia vile vile. Bwana, siku ya leo bwana, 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 kwa wewe ambao unanitazama, iwe ni mwanamke ni mwanaume, kuna sisi wakina mama na kuna wababa pia ambao ni wababa wakwe ambao mpo kwenye ule ukwe, na kuna wale ambao wanatarajiwa kuitwa wakwe, na kuna sisi wamama ambao ni wakwe, na kuna wale ambao tunatarajia kuitwa wakwe. Kivumbi ni pale mwanao anapooa mkewe ukamwambia kwamba si vizuri kwenda kuishi mbali na nyumbani, nyumba kubwa hii na vyumba tele tele, nyumba nakwambia imejazana, hakuna nani, ukiondoka wewe mama yako na sisi tutakuwa wanyonge, mlete mkeo ukae naye hapa hapa. Mama yule mtoto wake atakapoenda letwa, mama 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 atajuta kwa nini kaingia kwenye ile nyumba, kwa nini kaenda kukaa na mumewe kwenye nyumba ile. Kizaazaa kinaanza. Huyo mke alomleta mtoto wala hajui kupika wala hana maparo, yupo yupo tu, kazeeka ghafla, ili mradi tu yani wamtoa kasoro ndogo ndogo na kubwa kubwa.
Hajui kupika. Ukaaji wa pamoja Blandina ni mbaya sana, hasa kukaa na wazazi au na ndugu karibu ukiwa wewe umepata jiko, si kitu kizuri, kwa sababu saa nyingine mtu unajisikia kuumwa, unataka kupumzika.
Mwenyewe tu, au labda siku nyingine umeamka tu mwili hautaki, mwanadamu
Siku nyingine uamka mwili hautaki, kwa sababu siku nyingine mwili hautaki. Lakini tambaona mkaza Mohamed tangu kuche yuko juu ya kitanda kalala hajaamka.
mvivu kama nini, kalala.
Uweza ukaambiwa pia amka saa 4 badala ya kuamka saa 11 alfajiri. Saa nyingine mtu aambiwa na mumewe, mke wangu usiku hujui mtu kapitia mitihani gani. Saa nyingine mtu aambiwa mke wangu pumzika, kwa sababu usiku una mambo mengi.
Hey, ai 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 ai.
Saa nyingine aambiwa mke wangu pumzika, leo amka saa 4 leo.
Mambo ni usiku mrefu.
Kimeumana na mamkwe. Mpaka saa hizi nyumba ya mwananzi mke bado kalala. Maanake jamani, hata dini zazungumza bwana.
Hata kaka Rashidi bado kalala.
Mtu mke akiolewa sio kwamba umeolewa ukawe punda. Ukiolewa uenda kwenye starehe, kazi yako ni kuzaa watoto tu, sio kazi kazi. Hakuna kazi. Wao wanavyoona mke muolewa ndio boy, mke muolewa sio boy.
Kazi ni kuzaa.
Hata dini zetu zazungumza Blandina. Mtu unapoolewa wewe kazi yako kwenda kuzaa.
Mke ni pambo.
Mke ni pambo la nyumba, sio mke kwenda kufanyishwa kazi. Maanake wakwe zetu na tabia zetu za Kiafrika, watu wanaona mke anayeolewa yeye ndo atakiwa awe punda kwenye nyumba, apikie mawifi yeye, afulie mashemeji, apikie watoto wadogo. Maana kuna wazee wetu wengine mpaka mtu enda uzeeni bado ana mtoto, ana watoto azaa. Yeye ana wakwe lakini bado amenyana na watoto kuzaa.
Amejana na leba.
Utakwenda lea mpaka shemeji zako wadogo ukifika kwenye nyumba.
Bwana we.
Mimi naona si kitu kizuri mtu akioa kwenda kumpeleka mke wake ukweni kukaa.
Ukweni nyumbani.
Sio kitu kizuri, kwa sababu Blandina kuna mambo mengi kukaa ukweni. Saa nyingine wajisikia maisha sasa hivi ni magumu. Saa nyingine unaweza kukaa ukweni Blandina wajisikia kabisa wataka leo nile maini au leo nile chips. Kutokana na maisha haya tuliokuwa nayo na familia zetu tunavyokaa wengi, huwezi kupika chips. Kwa sababu mpaka ukipika chips gharama yake karibia 50,000.
Bwana we.
50,000 si mchele, si nini, si kiroba cha mchele cha kula miezi miwili hicho.
Mafuta.
Utapikaje chips? Kwa hiyo unashindwa kula kitu cha hamu. Unakuta yule mke sasa aona kwamba mimi nimeolewa lakini nimeolewa kwenye mateso. Anakuwa hana raha na mumewe ndani ya nyumba. Mume akiingia akamkuta mke kanuna. Unakuwa hakuna tena unyumba, kwa sababu
Kajinyongea namna hii kashika tama. Aitapapata muda wote, aitapata.
akija mlalamikia mumewe, naumwa, sijisikii vizuri, aambua mvivu. Hajazoea. Nyumba nyingine zakaa watu 30, ukoo mzima mko hapo, hajazoea. Kazoea kwao mwenyewe, kalelewa yuko peke yake, kalelewa wako wawili, nyie mko karibia 30. Hivyo wamshauri vipi mtu apike chakula cha namna hiyo? Mtu ambaye katoka kwao kalelewa wako wawili tu, wako watatu, nienda ukampikishe kilo 30 mtoto watu za chakula.
Nawe. Nawe. Jamani. Jamani, tuambizana. Sisi ni wanawake kama wanawake wengine.
Kwa sababu wale watoto wanaolewa nao ni wanawake, si wanaume wale.
Kabisa.
Yale tunawapitia sisi kwenye nyumba zetu na ndio hayo hayo mnawapitisha watoto wa watu. Istizai zako wewe na tabu zako wewe, basi usimpitishe mtoto wa mwenzio.
Au kama waona mwanao ateseka na ukamtesea mtoto wa mwenzio, maana wazazi wengine ndivyo walivyo.
Ni mradi tu.
Akishaona mwanae yuko Dar es Salaam ateseka, atakamkosesha mtoto wa mwenzie wa hapa Tanga, kwa sababu mwanae wa kike ateseka, sivyo?
Atakamlipize mtoto wa mwenzie kwa sababu mtoto wake ateseka. Mapito unayopitia wewe usimpe mtoto wa mwenzio. Pambana na mapito yako
Na lazima tuseme na kaka zetu wanaoa. Jamani, mkioa tafuteni nyumba, hata chumba kimoja ukakae na mkeo cha store, hata store.
kabisa.
Mtu hawezi kuvumilia madhila ya mama mwenzie hata siku hii. Kwa hiyo nyinyi wakaka mnooa watoto wa watu, katafute chumba chako hata store, kwa sababu mimi najua ukishaamua kuoa umejipanga.
Moja dada. Una majukumu kwamba unapambana nayo.
Umejipanga. Sio naona nyumba yetu kubwa ipo ya urithi. Acheni habari za kupeleka wake zenu nyumba za urithi wakatumike na familia.
Hatutaki.
Ndio maana watu wengine wachelewa kuzaa waambua wagumba. Saa nyingine majikazi yakizidi Blandina mimba hazingii.
Istizai tu. Zaingia vipi?
Mimba hazingii saa zote majikazi. Mtu saa zote una stress. Ukiwa na stress pia mimba haingii.
Sasa ingia vipi?
Mimba yaingia ukiwa una starehe bwana. Moyo wako umekunjuka. Imekuwa saa zote moyo una baraza.
Hazai kukaa tu hapa nyumbani, kazi kujinani jinene limenenepa.
Wazaa vipi sasa? Utazaaje? Huwezi kuzaa. Kazi yake kula tu. Kazi yake kula, maanake kula ndo alikokuona kitu cha maana.
Kwamba kuna jambo kubwa na tanga na gamsumari.
Kula cha kwa chakula gani ugali na kabichi na uono. Kazi kwenu akwe. Waume mjikaze.
Na sisi tuna watoto wetu wa kike tara, tuwaambia kabisa. Habari ziwafikie nyinyi akina Bwana Rashidi.
Na sasa hivi mimi naona sasa hivi ushauri wa bure, ukimwona mwanao aolewa pia lazima umuulize mkeo.
Sokaa mkafanya makini. Vizuri.
Mwaka wapi baba, na ukishamua mwanangu uenda kaa wapi?
Ukishamchukua mwanangu. Nijue kabisa mimi mwanangu.
Ujue kabisa usikubali mtu mwanao akaenda kaka ukweni bwana. Kwenda kukata na vyambembe na kazi. Maana cha mbembe pia chaweza katika kwa kazi.
Haihusu. Hello. Na nyinyi makaka zetu, ambapo mnapoamua kufanya maamuzi ya ndoa, basi amua kufanya kwamba mimi naoa, lakini hata kama nikiamua nakaa nyumbani na plan B yangu. Tena sio plan B, ni plan A. Hiyo plan B ni nyumbani. Upo. We mama mkwe.
Alafu kwa nini iwe plan B?
Na alafu nataka niseme tena na nyinyi wa mama. Nyinyi wa mama mnaojifanya mna huruma na watoto wenu wa kiume. Oh, mwanangu bado kaoa lakini bado mdogo.
Kaolea nini mtoto mdogo aoa Blandina?
Kwenda hastahili kwenda kukaa na mkewe mbali.
Na kuuliza mtoto mdogo aoa, Blandina mtoto mdogo aoa.
Lazima akae hapa hapa nyumbani. Ndio hicho ninachoshangaa.
Kwa sababu mtu anapooa maana yake kashajipanga, kajivalisha majukumu, kajivalisha ukubwa, kajivalisha joho. Kwa hiyo atakiwa pambane nalo mwenyewe. Habari za mwanangu mdogo hakuna. Maana nyinyi wazazi wa kike ndio mnaofanya watoto wenu wa kiume wawe wapuuzi.
Wakiwa nyumbani, mwanangu asiende mbali.
Wawe wapuuzi. Nyumba kubwa ya urithi, nyumba kubwa ya urithi inahusu.
Je, huyo baba asingejenga tara?
Mwende mkamtimbirinde tu mtoto wa watu, hamna lolote, ni ujanja tu, hawana lolote. Mtu atakaja mtumie yule mwanangu.
Afadhali kumtumia, naona kwamba akienda kukaa na mkewe kule
Atakula maini, aje hapa ale dona na sisi, maana hela zitakwenda nyumba sehemu nyingine.
yale maini akinunuliwa tule wote hapa.
Sasa mshakuwa mko wengi, maini yalikaje?
Nashaka.
Usawa huu maini 4500 Blandina. Nusu.
Una maini kiasi gani?
Mko watu 20 mtakula kilo ngapi? Ndio unapolishwa makabichi mpaka ufanye minyoo.
Ufanye.
Hey. Hey.
Halo, jamani wa mama, jamani wa mama, tunajua tunaangaliwa sana na wamama, wengi ni wamama.
Hey. Yes, mkomvisi mwanao akapange hata ni chumba cha store. Huko huko mtu akienda kipata tabu atatia akili.
Aanze maisha.
Wajua mtu unapopata tabu ndo atia akili Blandina.
Aanze maisha. Kwanza alafu jiulize we mama, ulipoolewa na yule baba, nyinyi mlianza kwenda kukaa nyumbani?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Mlianza kwenda kukaa nyumbani au mpaka umlazimishe wewe Bwana Rama, njoo hapa hapa nyumbani, hapa nyumbani, nyumba kubwa hii, nyumba ya familia ina vyumba tele tele. Wewe ulipelekwa kwao. Hello. TV yako umeinunua lakini huna raha nayo mwanadamu. Remote mama. Mna nini?
Mambo ya kuolewa kwenda kukaa kwa ukweni.
Mna nini?
Do,
Mna nini nyinyi wako na mawifi? Mna nini?
simshauri mtu kuolewa kwenda kukaa ukweni. Nyie mnokuja kuolewa msiwashauri. Ni kwenda kununua ugomvi kukaa ukweni, mimi nakwambia.
Maana lazima kutatafuta kitu, lazima kutatafuta kitu.
Kwenda kununua uhasama, kana kukaa ukweni ni uhasama. Maanake ila zako zote zitajulikana, mwanadamu hakuna alokamilika.
Kabisa, kila mtu ana hila zake.
Saa nyingine mwenyewe umeletewa vijisamaki vyako kutoka kwenu, sio wazazi wetu. Maana mwenyewe mzazi wako akabara 7, wewe mwenyewe akabara 9, sinipua na mdomo. Katumwa bodaboda umeletewa kijibangala, ushachoka na uono wa pale, waambia choo kama nini, anunua vitu vyake ala ndani.
Kumbe mwenyewe umeletwa na mamio mzazi.
Kukaa ukweni ni shari, shirika shari. Tara
Mama wako watarajiwa na nyinyi mama wako mliokuwa kwenye huo ukwe tara. Habari ni za kwenu na kikao cha kwenu, kilinge hiki ni cha kwenu leo. Na wale wa baba wakwe pia. Maana kuna hata mama wako tumeshazungumza na baba wako na nyinyi mna tabu zenu.
kuwa komvisi watoto.
Njoo nyumbani, njoo nyumbani.
Njoo nyumbani, njoo nyumbani. Akifika nyumbani wakigombana kidogo na mwanao, wamwita mwanao pembeni, kama vipi wewe mke akusumbua umuoe mke mwingine. Inahusu kisheti wewe ulivyogombana na mama na huyo mkeo ulioa mke mwingine. Mna tabu na nyinyi kama nini.
Habari ndio hiyo.
Na maneno ndio hayo. Halo. Utamu wa pwani na utangani ndio hivyo. Leo tuliwakalia wale wakwe ambao mtoto wako anaoa huko, wamlazimisha kae nyumbani hapo hapo ambapo wewe unakaa na mumeo na mkeo. Si kitu kizuri. Si kitu kizuri sana, si heshima. Kwa sababu si binadamu hatujakamilika. Kila mtu ana mapungufu yake. Utayaona mapungufu ya mtoto wa mwenzio, uyaseme, uyanange na umtoe kasoro. Si kitu kizuri. Kama mwanao kaamua swala la kuoa, basi mfundishe maisha kabla hajafanya maamuzi ya ndoa. Mfundishe maisha ya kujitegemea yeye kama yeye. Malkia,
Bila mapungufu. Ukikaa ukweni ujiachii Blandina. Saa nyingine mwenyewe utakao upite pite na kikanga chako kimoja.
huna amani ya nafsi.
Imekuwa baba mkwe yuko hapo ukumbini katumbua macho. Nyumba ni hizi haya, nyumba ndio hizi zenye self container.
Kavaa taulo na naiona haya binadamu.
Watakaoende chooni wajinyang'anyia, watu wako hapo ukumbini ambacho kiko hapo. Wamaka mama ndaogaje?
Mama mkwe yuko sebuleni na baba mkwe yuko sebuleni.
Ndaje maliwato mimi, mkwe wangu yuko ukumbini.
Shangazi yupo.
Habari nazo zikilia, utaonekanaje mwanadamu? Wao huna uhuru.
Kama huyu huru we, huru.
Kikubwa pia mimi naona mtu huyu uhuru ukikaa ukweni, una uhuru. Huwezi kusema chakula hiki sikipendi. Huwezi kusema hiki kila na vidonda kitaniumiza. Utaambiwa una matukululu atakaomchune mtoto wa watu. Maana ndio maneno yao, ndio maneno yao, ndio maneno yao. Ana lolote atakamaliza wewe mwenzio hizo hela zipate kuisha.
Ajifanya hali miogo, wengine miogo tuna vidonda vya tumbo vya juu.
Ana lolote, tuna vidonda. Alafu pia sio kila maskini ala kila kitu. Maskini wengine lakini hatuli ovyo. Wengine twala vizuri majumbani mwetu. Sisi wengine miogo hatuli. Sasa utalazimisha mimi nile miogo.
Kwa hiyo la hivi kwenye mabanda.
Wengine tuiona miogo kwenye mabanda barabarani tukipita, hatuipiki nyumbani kwetu.
Mjitulize kasuku wazazi wetu, mjitulize kasuku. Acheni kutoa kasoro watoto wenzenu. Acheni kuwatoa kasoro. Kwanza wawe na uhuru.
Yeye mwanae alafu sasa watu wanaopenda kutoa kasoro. Yeye mwanae ana mitihani ya chuo kikuu kwa tabu alizokuwa nazo mwanae, lakini hazioni mama.
Aona za mtoto wa mwenzie.
Akuona wewe mwana wa mwenzie tu. Wengine wanaye wanaizilali kama nini.
Kisa mtoto kwa
Kuna mwingine mwanae hana raha kwa kukaa kwa mume, lakini mama ana wewe tu. Aso baba dua ya watoto wake atakaye kuingilia wewe mkemuolewa.
Kwenye ndoa yako na mwanae.
Mna hila
Jitulizeni kasuku.
ya kuwa kunuka bila kidonda.
Kabisa. Anaitwa Malkia wa Huba, mimi naitwa Blandina Lukindo. Tulikuwa hapa Thinkers Pub na tupo na tutaendelea kuwepo mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba.
Halo.
Halo.
Hey, habari mnayo? Hey. Tupo kwa kishindo kikubwa na tutaendelea kuwepo.